Simame na vya kwetu visipate nafasi. Wako watoto wako walioko majumbani, ofisini, barabarani na mahali pengine wanapofuatilia kipindi hiki, e Bwana, tunaomba mahali hapo pawe madhabahu yako, cha kwako kikaachiliwe, vya kwetu visipate nafasi. Tunajua ibada hii ni mali yako, wewe ndiye mwenye hati miliki. Tusaidie Bwana kwa neema na kwa uwezo wako kuzijua siri zilizoko ndani ya moyo wako kwa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen.
Amen.
Nipende kuwashukuru wasikilizaji wetu kwa namna ambavyo wameendelea kuwa na moyo wa kupenda kusikiliza vipindi hivi. Nikupe hongera. Usije ukadhani unapoteza muda, wala si bahati mbaya. Hata kama leo hujapokea, hujatendewa kila unachotamani Mungu afanye, Mungu wetu hawai wala hachelewi. Kwa majira na kwa wakati wake atajibu. Endelea kujipa moyo. Lakini wewe uliyetendewa, endelea kuishi kwa imani na kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha katika hiyo hatua ambayo Mungu amekupeleka. Na niwashukuru watumishi ambao wameendelea kufundisha mahali hapa, kwa nikipata neema nikifuatilia kwa sehemu nilikuwa darasani. Lakini leo nilitamani kama nilivyokuahidi kwamba kwenye kipengele cha shukrani tutakuwa na somo jipya, na somo hilo tunalianza leo. Kwa unaheri wewe uliopata neema na nafasi ya kwanza pamoja nasi siku ya kwanza kuliko wale watakaotukuta katikati ya safari. Somo ambalo tutakuwa nalo kuanzia siku ya leo lina kichwa chenye maneno yanayosema tamani kutoa sadaka inayouma. Tamani kutoa sadaka inayouma. Tamani kutoa sadaka inayouma. Ndilo somo tutakalokuwa nalo kuanzia leo na kuendelea kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia neema ya kuendelea kujifunza. Kwa hiyo natamani usiwe tu msikilizaji, uwe mtendaji. Lakini cha pili, hakikisha hivi vitu unavitunza kwenye aina ama namna yoyote ya kutunza masomo haya. Nilikwambia hili ni darasa, hii ni semina, unapaswa kuwa makini sana na hivi vinavyoachiliwa mbele yako. Ukivipokea kwa kawaida utabaki kuwa wa kawaida. Ukiamua kuvipokea kwa moyo wa unyenyekevu na kuviingiza kazini, tutakuwa na mtu wa aina tofauti sana. Kwa tutakuwa na hili somo na tutakuwa tunaangalia mifano kadha wa kadha ya baadhi ya sadaka zilizoainishwa kwenye Biblia na matokeo yake, lakini nitajikita kwenye sadaka inayouma. Nikupe utangulizi kabla hatujarudi kwenye Biblia kuchanganua baadhi ya mambo muhimu kwenye hii kona. Tunapozungumza kwa habari ya sadaka inayouma, tumeweza kusema hii ni moja kati ya aina ya sadaka inayoweza kuitwa kwa majina mengi au majina mengine. Hii ni moja kati ya aina ya sadaka inayoweza pia kuitwa kwa majina mengine mengi. Tungeweza kuita ni aina ya sadaka iliyo bora, ni aina ya sadaka yenye hadhi, ni aina ya sadaka yenye viwango, ni aina ya sadaka yenye thamani. Kwa hiyo tunaweza kuiainisha sadaka inayouma kwa majina haya mengine niliyoyataja. Kwa tungeweza kusema tamani kutoa sadaka bora, au tamani kutoa sadaka yenye hadhi, ama tamani kutoa sadaka yenye viwango, ama tungehitimisha kwa kusema tamani kutoa sadaka yenye thamani. Maneno haya yote manne yanabeba maana ya lile neno lililoko kwenye kichwa cha somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahati mbaya sana tumefundishwa kuwa sadaka ni kutoa kitu chochote. Sadaka ni kutoa ili mradi. Sadaka ni mfumo wa bora liende. Sadaka ni kutoa vitu vinyonge tena visivyokuwa na hadhi wala ubora. Ndivyo ambavyo mtazamo wa watu wengi umekuwa.
Na ndio maana kuna wakati tumekwama, sio kwa sababu Mungu hawezi wala hasikii au haoni, lakini anapoona tumeshindwa kufanya yatupasayo, tunajifungia milango sisi wenyewe. Angalia Malaki mlango wa kwanza ule mstari wa 8 ameainisha baadhi ya vitu ambavyo watu wengi ndivyo wameving'ang'ania kwenye utoaji wa sadaka. Na mimi najua maana yake nini, nitakueleza mbele ya safari. Malaki 1 mstari wa 8, Biblia inasema, tena mtoapo sadaka aliye kipofu moja, si vibaya, na mtoapo sadaka ya walio vilema na wagonjwa, si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Iko theolojia nyingi ndani yake kwenye haya maneno, lakini nitaka uone aina ya sadaka ambazo zimekuwa ndizo zinazotolewa na watu wengi, na Malaki anakuja kuleta maswali kwamba si vibaya mnapoamua kutoa sadaka vipofu. Watu wana ujasiri sasa hivi kutoa sadaka ili mradi, yaani anatoa kitu kisichofaa, asichokuwa na matumizi nacho, vitu vya ziada, vigonjwa, vilemavu, vile ambavyo anajua havina hadhi, kama ni fedha ile iliyokataliwa na makonda wote, anajua hana mahali pengine pa kupeleka na alipokea bahati mbaya, anaamua kuishika hiyo na kuipeleka kanisani. Kwa nini? Inawezekana kanisani amefundishwa kwamba Mungu ni Mungu anayepokea aina yoyote ya sadaka. Na mimi nimekuwa ni msikilizaji mzuri hapa, watu wanapopiga simu anasema kwa kweli ninamshukuru Mungu amefanya. Si vibaya, amefanya, lakini ukisikiliza asilimia kubwa ya watu wengi anasema nilikuwa nimebakiwa na kitu kidogo sana, ama nilitoa kiasi kidogo sana. Sasa sio sawa kila wakati kuwa mtoaji wa sadaka ndogo. Hicho cha kwanza nataka ukidake. Yaani isiwe ni desturi yako kila unapofika wakati wa kutoa sadaka unatoa zile sadaka ambazo zinaitwa ndogo. Nitakufundisha mbele ya safari kwamba inawezekana ikawa ndogo kubwa, lakini ninatamani isiwe ni mfumo wako wa kutoa vitu vidogo, vitu visivyofaa, wa kutoa chochote, wa kutoa ili mradi, wa kutoa vitu vinyonge, vigonjwa vya dhuluma. No, tunatamani ubadilike. Kuna kitu cha ziada unapaswa kukifanya. Na maana kwenye somo letu tumesema tamani kutoa sadaka inayouma. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mara chache sana, narudia tena, ni mara chache sana kusikia shuhuda zinazotokana na sadaka za watu waliotoa vitu bora. Ni mara chache sana. Ni mara chache sana kusikia sadaka zilizotolewa na watu, zile sadaka nzuri, sadaka zenye hadhi, sadaka zenye thamani. Haimaanishi katika vichache Mungu huwa hajibu, lakini tunapaswa pia kutoa kwa kuvuka kiwango hicho cha vidogo ili kutoa vikubwa. Sasa nisikilize, kama kuna watu ambao wametoa vidogo Mungu akafanya, fikiri tungetoa pakubwa ingekuwaje? Na tena hiyo sentence. Fikiri kama watu wanatoa kwa udogo, bado Mungu amekuwa ni mwema, amekuwa mwaminifu na amekuwa akifanya na kujibu. Fikiri hao watu wangeamua kutoa sadaka inayouma ingekuwaje? Sasa nimekwambia pale mwanzoni kwamba inawezekana ni namna ulivyofundishwa ya kwamba Mungu ni Mungu wa bora liende, wa chochote, wa kutoa ili kutimiza utaratibu. Lakini cha pili nikamwambia ni watu wachache sana wanaotoa sadaka zilizo bora. Tulio wengi ni mashuhuda wa kutoa vitu vidogo, vichache, vigonjwa tena visivyofaa. Lakini pamoja na hayo mazingira, Mungu amekuwa mwaminifu, hajanyamaza. Jambo la tatu ndio nimekuambia, fikiri tungeamua kutoa sadaka kwa kumaanisha, tungekuwaje? Wacha nikwambie hili litakusaidia. Inawezekana hata kiwango cha maisha ulicho nacho sicho kiwango ambacho ulipaswa kuwa nacho, lakini ni kwa sababu ya mahusiano yako kisadaka na Mungu yameshindwa kukupandisha kiwango cha kuaminika zaidi ya hivyo ulivyo. Wacha nikwambie, hicho sicho kiwango chako. Lakini pamoja na siri zingine, inawezekana kabisa kwa sadaka kumebeba kupandishwa kwako, lakini hujafanya hivyo. Umekuwa nini? Umekuwa Ya sadaka na umehalalisha kiasi cha utoaji wa sadaka, hata kama umebarikiwa kuwa navyo, kutoa kiasi fulani. Sasa niko hapa kukwambia hivi kwamba 500 mimi sidharau kwamba si sadaka, lakini isiwe ni flat rate kwamba kila wakati hata kama na kiasi kingine wewe sadaka yako ni 500. No, kuna mahali patakuwa hapajakaa sawa. 2000 sikwambii ni ndogo, 5,000 sikwambii ni ndogo, 10,000 sikwambii ni ndogo, lakini inatoka kutoka kwenye kundi lipi la fedha ulizobakiwa nazo. Unapotoa 10,000 kati ya fedha nyingi ulizobakiwa nazo, badilika. Unapotengeneza mazingira ya kutoa 5,000 tu kila tunaposema sadaka, unapaswa kubadilika. Kwa tunapaswa kutoa kwa kadiri tunavyobarikiwa. Unapoona Mungu anakuinua, unapoona Mungu anakufanikisha, tutazungumza mbele ya safari, anapima kiwango chako cha uaminifu ili kurejesha uaminifu katika kona ambayo Mungu amekuamini. Libarikiwe jina la Kristo. Hebu tusome sasa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Tunaangalia somo lenye kichwa kinachosema tamani kutoa sadaka inayouma. Usizoee kutoa sadaka ambayo ukitoa hata moyo hautikisiki. Usizoee kutoa sadaka ambayo hata ukitoa hushtuki. Tunatamani kuvuka hapo. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Soma kwa utaratibu na kwa utulivu. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim. Angalia kipande hicho. Mungu anamjaribu Ibrahim. Mungu anamjaribu Ibrahim. Kwa hiyo halikuwa tendo la sadaka, lilikuwa ni tendo la kujaribiwa. Oh, Yesu akubariki sana ukivuka kwenye hiyo kona. Kwa hiyo Ibrahim anajaribiwa. Kwa hiyo kuna nyakati unaweza ukajaribiwa kutoa. Sio tu unatoa sadaka kama utaratibu, ukasikia msukumo ndani yako, maelekezo ndani yako ya kutoa kitu ambacho hujawahi kukitoa ama hukuwaza kukitoa. Sidhani kwamba Ibrahim alikuwa na wazo la kumtoa Isaka mwanae sadaka, lakini Mungu kwa kukusudia kupima kiwango cha uaminifu wa Ibrahim, mahala ambapo ameaminiwa, anamjaribu Ibrahim. Angalia alichomwambia, akamwambia e Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Angalia mstari wa pili, akasema umchukue mwanao. Angalia sifa za hii sadaka: mwanao moja, mwanao wako wa pekee mbili, umpendaye sana tatu, ni kuongeze na ya nne, uliyempata uzeeni nne. Alafu angalia anachomwambia, ukaende zako mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka. Tumesema tamani kutoa sadaka inayouma, ukamtoe sadaka. Tena si tu sadaka ya kuipeleka kanisani alafu kwenye mnada ukapandisha dau ukarudi nayo nyumbani. Anasema ya kuteketeza huko juu ya mlima mmoja wao nitakapokuambia. Si kama unaona hiyo picha? Angalia, ni mwanaye ampendaye wa pekee aliyempata uzeeni, Isaka. Kwa maana nyingine, moyo wa Ibrahimu na Sara ulikuwa umekaa kwa huyo Isaka. Ni kijana wanayemtegemea, walijenga matumaini, mwenye matarajio mengi sana juu yake. Halafu mahali hapo penye mategemeo na matumaini, mahali hapo paliposhikiliwa moyo, ndipo hapo hapo Mungu anakuja anasema, nitolee sadaka. Rudi kwenye kichwa cha somo langu, tamani kutoa sadaka inayouma. Usije ukadhani ilikuwa ni jambo jepesi, usije ukadhani ilikuwa ni jambo rahisi, usije ukasoma huu mstari, hii mistari ukaona ni jambo jepesi. Rudi nyuma, angalia vigezo ama sifa alizokuwa nazo huyu mtoto. Anasema alikuwa ni mwanaye moja, wa pekee; mbili, ampendaye sana; tatu, amempata uzeeni. Halafu mahali hapo hapo ambapo moyo wake upo, Mungu anasema ninataka hapo hapo unitolee kuwa sadaka. Hii ni aina ya sadaka inayouma, inayoweza kukufikisha mahali pa njia panda ya ama utoe ama uache.
Ama upunguze ama utoe vile vile, ama ujitetee, ujieleze, usitoe, vyote vile vinavyoweza kufanyika. Ni mahali pagumu sana, lakini ndipo palipobeba baraka. Ni mahali pazito sana, lakini ndipo palipobeba kesho yako. Ni mahali penye maswali mengi sana, lakini ndipo panapoweza kuleta hatima yako iliyo bora kuliko ulivyo. Sikiliza, haujawa navyo kwa sababu ya bidii zako. Ni Mungu amefanya kwa uaminifu kwako. Anapovidai kama sadaka kwako, jifunze kuvirudisha kwa uaminifu ili uaminiwe tena. Haleluya! Kwa hiyo kiwango cha kuaminiwa kinapimwa kwa kuaminika. Ili Mungu aendelee kukuamini inategemea katika alivyokuamini navyo unaaminikaje. Fikiri umefanikiwa kupata kazi, unafanya biashara, una miradi yako, una chochote unachokifanya. Rudi nyuma, unadhani ni kwa sababu ya uwezo na ujanja na akili za kwako? No, kuna kiwango cha mkono wa Mungu ulikuwa juu yako, ambao ukijua hilo, maana yake ni Mungu amekuamini. Inapofika mahali katika hivyo ambavyo Mungu amekuamini navyo, anapovidai kuwa sadaka, usianze kudhani kwamba ni mali yako tena. Tamani kutoa sadaka inayouma. Nikupe mambo machache halafu tuone tunahitimishaje. Muda wetu umekimbia kuliko maelezo. Angalia, tunapoitazama sadaka hii ya Ibrahim inayoitwa Isaka, anasema hii haikuwa sadaka ya kawaida, bali ilikuwa ni sadaka iliyobeba mambo yafuatayo. Sasa muda wangu umekimbia, nitasema mambo mawili au moja. Angalia, sadaka hii ilikuwa imebeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ilikuwa imebeba kipimo cha Ibrahim cha uaminifu kwa Mungu aliyemwamini. Sadaka ya Ibrahim ya uaminifu kwa Mungu aliyemwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kusema namaanisha nini kwenye hiyo kona? Ninamaanisha hivi. Hebu turudi pale kwenye Mwanzo 18. Hii sikuiandika kwenye notes za kwangu, lakini nataka uone huu mstari. Mstari wa 18, nione kama ni mstari wa okay. 18 mstari wa 11. Nilikuwa nafikiri nitaka tusome 12, lakini tukianza 11 tutapata picha ili uone uaminifu wa Mungu juu ya Isaka. Angalia 18:11 Mwanzo. Anasema basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee. Angalia sifa walizokuwa nazo. Cha kwanza, walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Mbili, na Sara amekoma katika desturi za wanawake. Unaona hayo mambo matatu. Cha kwanza walikuwa wazee, cha pili wakubwa wa umri, cha tatu Sara amekoma katika desturi za umri wake. Sasa angalia nikupe 12. Kwa hiyo Sara akacheka. Ukianzia mstari wa 9 na wa 10 utajua kule kilichotoka, lakini nataka nianze hapa kwa sababu ya muda. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha kwa bwana wangu mzee. Kwa manake Ibrahim alikuwa amezeeka, hawezi. Hawezi nini utaniuliza baadaye. Sasa angalia hizo sifa walizokuwa nazo, ndiko alikopatikana Isaka. Kwa hiyo Isaka hayakuwa matakwa, haikuwa bidii, haikuwa umri waliokuwa nao, ilikuwa ni uaminifu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapomtaka Isaka kama sadaka kwenye madhabahu, Ibrahim huoni akibisha. Kwa nini? Anajua kama nilimpata Isaka katika mazingira haya ambayo ni nje na kanuni za kidaktari, ni mkono wa Mungu, ni neema ya Bwana, ni uweza wa Mungu, ni msaada wa Bwana. Kwa yuko tayari kuitoa hiyo sadaka ili abaki hana mtoto, lakini amtolee Mungu sadaka. Tamani kutoa sadaka inayouma. Tukipata neema siku ya Jumatatu tutaendelea kutoka hapo. Wacha tushukuru. Tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Neno hili likawe mbegu ndani ya mioyo yao, na mbegu ikazae matunda, na matunda yakapate kukaa. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Ukitaka kutuma sadaka yako, namba yetu ni ile ile 075 075 075. Ngoja. Kwa nini nataka kukimbia kichwani? Au kwa